Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni Monday. Kwa wale Waislamu wamefunga, mashallah. Kwa wale ambao pia hawajafunga, bado uko na time ya kufunga. Kama huwezi funga siku 9 mara moja, unaweza funga Saum Daud, leo unafunga, kesho unakula, hivyo hivyo. Kama hiyo pia unaona ni ngumu, unaweza funga Monday, Thursday kawaida ambao umezoea. So hizo ndio njia. Oh, pia kama uko na nguvu unaweza funga zote, alhamdulillah. Lakini muhimu sana tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, hiyo ndio usisahau kufunga, kwa sababu hiyo ndio muhimu sana na hiyo ndio imetiliwa mkazo sana. Hizi zingine watu nafunga tu kwa uwezo wao, haijatiliwa mkazo sana, haijasemwa ni lazima. Ni alaykum salam. So kuna njia nyingi ya kufunga, so chance bado ziko, na usiogope, usione haya. Na pia hii ndio time pia nzuri kwa wale ambao hawakumaliza Ramadhan, wanaweza malizia Ramadhan kwa hizi saumu siku 9. Pale wangojea wale pia madada hawakumaliza, sababu obvious madada hawezi maliza Ramadhan, obvious, so easy, haiwezekani, lazima kuwe ni siku 3 2 ambao umewapita. So hii pia ndio chance, unaweza fanya juhudi umalize. Ni hayo tu kwa sasa, lazima ufunge hizi siku 9. Jaribu uwezo wako. Hiyo ndio kitu naweza kuambia. Hiyo ball imeingia ndani na hiyo game imeisha hivyo. So tunabidi tunaanza ingine, amenichapa hivyo au nimemchapa hivyo. So acha tuanze ingine. Immediately effect. So umesikia ndugu zangu Waislamu, watu wafunge. Fungeni hiyo saumu, ni saumu nzuri sana kwa sababu nasema ukifunga siku 9, tarehe 9 ya Dhul Hijja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakusamea dhambi yako ya hii mwaka na hiyo inakuja. Hebu imagine, hebu imagine, Hebu imagine. So jaribu ufunge. Whatever you are doing, jaribu ufunge. Pia kama huwezi funga, iko njia nyingi, unaweza soma Quran, alhamdulillah, unaweza soma dhikri, alhamdulillah. Hizo zote ni kwa ajili tu kufaulu kwako wewe binadamu. So Waislamu, fungeni Dhulhijja, fungeni siku 9, si siku nyingi, siku 9 si siku nyingi. Afadhali ufunge hiyo, kwa sababu najua watu wengi hawatachinja, hawana pesa, lakini funga siku 9 tafadhali, upate hizo thawabu. Kama utakosa thawabu ya kuchinja. Najua kuna watu wengi pia watu wachinja kwa sababu ya hela, pesa sahi hakuna. Na si kupenda kwako, ni vile hali ya uchumi iko. So you Muslim, please fast. Ni mzuri sana. Alhamdulillah, unaona vile hiyo imeingia. Imeingia. So Waislamu, fanye sawa na Mwenyezi Mungu aweke nyepesi kwenu. Najua kuna wale ambayo hawajawahi funga na pia wafungangi. So jaribuni hii ufunge, na pia Mwenyezi Mungu ataweka nyepesi kwenu na itakuwa rahisi kwenu tafadhali. Hiyo ndio tunaomba. Tunaomba siku 9 si nyingi. Siku 9 si nyingi. Hiyo siku moja pia si nyingi. Au kufunga Monday na Thursday pia si nyingi. Au kufunga Saum Daud. Leo unakula, kesho unafunga. Alhamdulillah, unashukuru Mwenyezi Mungu wako na unapata thawabu zako na maneno yanaendelea na dunia inaendelea na hakuna kitu una mix. So Waislamu, fungeni, fungeni, fungeni tafadhali, ili upate thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simple like that. Simple like that. Funge. Acha hii game. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kukumbusha. Nilikuwa nataka kukumbusha hiyo saumu ya Dhul Hijja. So alhamdulillah nimeshinda hiyo game. So fungeni saumu ya Dhul Hijja. Iko na thawabu zake, iko na baraka zake, iko na muhimu zake, iko na uzuri yake. Yeah, try your best to fast hiyo siku. Na hii ndio pia time kwa wale ambao hawakumaliza Ramadhan, unaweza funga mara zote. Hii ndio time pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali dua yako. Tena hiyo tarehe 9 ni muhimu sana.